Arnold Okwi, kwa maana ya kusema ameweza kujipambanua na wengine, alikwenda akauweka ule mpira free header far post, kwa maana alikwenda Simba. Ni bao zuri mno ambalo analifunga Muzamil Yasin, pasi mtambarizo na goli mtambarizo mithili ya nyoka, kwa maana kusema aliupiga kama ulivyokuja. Wakati huo tayari aliangalia goli, mlinda mlango amekaa wapi, amesogea mbele hatua mbili, na Muzamil Yasin akamchungulia akaupitisha pembeni mwa mkwapa yake, hatimaye unakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile, huku mara nyingi ana
Nini kinatokea? Nilisema sekunde chache zimepita kwamba wasipoangalia Simba wanaona kwamba sasa tunaweza nafasi ya kufunga zaidi, na wao wanaweza kuona tuzizuie tusifunge zaidi, lakini maneno yangu hayajamalizika, wanaandika bao la tatu, anafunga bao kwa staili kama ile ile ya kuunganisha tu ule mpira.
Ni bao zuri tena lingine ambalo analifunga Muzamil Yasin. Emmanuel Arnold Okwi wakimwita mhenga ama mkongwe, lakini mimi sioni hasa uzee wake. Ukimwita mkongwe, pengine amecheza muda mrefu sana mpira, inawezekana, lakini kwa namna ambavyo anacheza huu mpira hivi leo na Arnold Okwi, kwa maana ya kusema ameweza kujipambanua na wengine, alikwenda akauweka ule mpira free header far post, kwa maana alikwenda Simba. Ni bao zuri mno ambalo analifunga Muzamil Yasin, pasi mtambarizo na goli mtambarizo mithili ya nyoka, kwa maana kusema aliupiga kama ulivyokuja. Wakati huo tayari aliangalia goli, mlinda mlango amekaa wapi, amesogea mbele hatua mbili, na Muzamil Yasin akamchungulia akaupitisha pembeni mwa mkwapa yake, hatimaye unakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile, huku mara nyingi ana
Nini kinatokea? Nilisema sekunde chache zimepita kwamba wasipoangalia Simba wanaona kwamba sasa tunaweza nafasi ya kufunga zaidi, na wao wanaweza kuona tuzizuie tusifunge zaidi, lakini maneno yangu hayajamalizika, wanaandika bao la tatu, anafunga bao kwa staili kama ile ile ya kuunganisha tu ule mpira.
Ni bao zuri tena lingine ambalo analifunga Muzamil Yasin. Emmanuel Arnold Okwi wakimwita mhenga ama mkongwe, lakini mimi sioni hasa uzee wake. Ukimwita mkongwe, pengine amecheza muda mrefu sana mpira, inawezekana, lakini kwa namna ambavyo anacheza huu mpira hivi leo na